So show nzima mwanzo mpaka mwisho wewe ni tu ni Chronixx, si Kabaka Pyramid, Alaine, si nani, wewe unabamiza tu.
Bado
Afu wabongo unawaminyia.
ili hali kuna wanamuziki wetu hapa nyumbani Tanzania ambao pia wanafanya vizuri.
Mimi wanacheka sana yani. Mtu akifanya vitu kama vile yani.
Moja kati ya country ambayo imekuwa ikipush sana vyema music ya reggae ni pamoja na Kenya.
Yeah.
Unafikiri kwa nini Kenya wameonekana kuwa zaidi na baadhi ya mataifa mengine kwa ukanda wetu?
Of course,
Sababu umezungumzia kwa kushubukia baadhi ya music hiyo, lakini Wakenya kwa pia wakipewa support sana kwa watu wao. Hiyo imekaa kwa namna gani nafikiri?
yeah, kwa nchi kama ya Kenya of course, culture ya kuipenda reggae na kusupport imeanza tangu miaka ya nyuma, tangu rais wao wa kwanza.
Yeah man.
Lakini pia hata marais wao ukimwangalia mtu kama rais aliyepita, nani yule, Uhuru Kenyatta anapenda reggae.
Uhuru. Yeah man.
Kuna yule waziri mkuu aliyekuwa anaitwa nani, Odinga anapenda reggae, yani wanapenda vibe ya reggae.
Odinga mwenyewe anapenda reggae. Yeah, sana sana sana.
Ndio maana kwenye international ways wasanii wakubwa Jamaica wanawish kuperform Kenya na Ghana kwa Afrika nzima.
Hebu msikie.
And my best there is the Jamaica Farewell. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I head to the river Little Bell in
Yes sir.
Yeah man.
Kingston Town.
Huyo ni Odinga.
Yeah man.
Kwa hiyo kijumla wanapenda reggae.
Wanapenda reggae lakini pia wanasupport muziki wao, sio?
Yeah man. Yeah man.
Mimi nashukuru Mungu kwenye issue yangu ya kuwa manager wasanii.
Yes sir.
Of course sina miaka mingi sana kwenye issue ya management, ila nimefanya kazi na mafanikio nimeyapata makubwa, sio mafanikio tu ya mkwanja, lakini pia connection. Hivi karibuni nitakuwa na tour nchini Kenya, nadhani mwezi ujao.
Yeah.